Katikati ya jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Karume, maisha yakiendelea kama kawaida, lakini kwenye vijiwe vya soka swala ni moja tu, la songo mbingo la timu gani imeshuka daraja baina ya chama la wana Stand United na Wanankurukumbi Kagera Sugar.
Ni ajabu katika soka la dunia hii ya karne ya 21, tunakuta kuna timu ina ubingwa alafu kuna timu imeshuka daraja pia haijulikani. Sasa tunaendesha ligi gani?
Hapa kuna bodi ya ligi. Maanake bodi ya ligi kuna wataalamu ambao wameajiriwa, ambao watunza kumbukumbu, ambao wakufuatilia tangu ligi inaanza mpaka ligi inakwisha.
Wadau hawa wa soka wanaenda mbali zaidi kwa kusema bodi ya ligi inakosa umakini mno kwenye kazi yake kusimamia ligi, na ndio maana songo mbingo kama hili linatokea.
Sijafurahishwa nazo kwa sababu sio sifa nzuri kwa nchi kama ya Tanzania. Ina wachezaji ambao wanatoka nchi mbalimbali.
Baada ya hayo yote, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya ligi Boniface Wambura anajitokeza mbele ya wanahabari na moja kwa moja anaomba radhi kwa kilichotokea.
Hata Kagera Sugar walivyoleta records zao tuliwaambia bana, kwanza tuwaombe radhi, lakini lazima tu verify hiki kitu kwa sababu hatuamini kwamba kuna mtu ana intention ya kufanya hivyo. Yaani angefanya hivyo, angekuwa nayo hiyo, angefanya nayo, angekuwa nayo muda mrefu ameifanya.
Lakini nini hasa kilichangia kutokea mkanganyiko huu? Boniface Wambura anaeleza.
Tumekuja kugundua kwenye mechi ya Mei 16 ya Kagera Sugar na Stendi kwamba ile mechi matokeo tumeyaona kwa mujibu wa ripoti zote kwamba matokeo ni kwamba Kagera alifungwa bao 3-1, lakini yule aliye au wale wanaohusika na kuingiza hizo data wakaingiza 3-0. Kwa hiyo ndio maana una goal difference kule ikacheza ikawa in favor of Stand United.
Kwa maamuzi hayo ya bodi ya ligi, sasa ni dhahiri shahiri chama la wana Stand United inaungana na African Lyon kushuka daraja moja kwa moja, huku Wanankurukumbi Kagera Sugar ikiungana na Mwadui FC kucheza mechi ya mtoano na timu mbili za ligi daraja ya kwanza ili kujua mustakabali wao kama watasalia ligi kuu au kushuka daraja. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Evans Muhando wa TBC.